Wamachinga Arusha wadai kuombwa rushwa ya ngono na mgambo.
Ah ah.
Habari po ukurasa wa 17.
Ha, mgambo kavuka mipaka huyo
Mgambo kabisa.
Kwa hiyo ukitoa ngono
mgambo.
Sasa hapo ndio mambo yanakwenda
unasalimika.
Utafanya biashara unapotaka yani.
kuwa sawa sawia. Ni taarifa kutoka Arusha.
Okay.
Wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu kama wamachinga wameibua tuhuma nzito dhidi ya migambo wa jiji hilo la Arusha kwamba wanamigambo hao ambapo wamekuwa wakitekeleza majukumu yao, imefikia hatua wanawaomba rushwa ya ngono hao wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wamachinga, ili wamachinga hawa waweze kufanya biashara zao kwa utulivu. Ili usisumbuliwe na mgambo, toa rushwa ya ngono.
Toa ngono.
Unaifahamu rushwa ya ngono wewe?
Ni mgambo anayekuomba.
Ah, hapo wanadhalilisha jeshi la akiba hawa.
Yaani ni mgambo anayekuomba.
Eh, yani mgambo na wenyewe.
Ah, migambo hao wanatumia hizo nafasi zao vibaya sana.
Eh, ni kweli.
Changamoto sana bana.
Wakishapata hizo nafasi wanajikuta akina nani sijui. Sasa wakati Arusha hilo swala linakaa namna hiyo, jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila yeye akawa ametoa maelekezo kwa wakurugenzi, lakini vile vile madiwani pale, kwa sababu walikuwepo.
Ndio.
Akasema wanatakiwa kuwa wabunifu na kuhakikisha kwamba wanafanya vitu ambavyo vitaondoa kabisa ile hali ya kuwawindawinda wafanyabiashara wadogo wadogo, na kiasi kwamba sasa kinachotakiwa kufanyika ni kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wanatakiwa kufanya kazi kwenye maeneo yao kwa utulivu kabisa, waache
Ndiyo
Mm.
kuwindwa windwa kama vile digidigi wakati wako katika nchi yao wenyewe.
Mm. Akipita huku mgambo yuko huku. Kwa nini uko hapa?
Umeelewa vizuri eh?
Amekuleta nani?
Yes, na kwamba ndio.
Nipe kibali na mambo mengi kama hayo.
Kwa maana hiyo sasa, kama hili la Dar es Salaam litafanyika, hatutosikia masuala kama ya Arusha.
Ndio. Ndio.
kabisa,
Yes, kwa sababu ubunifu umetakiwa na wafanyabiashara wadogo wadogo pia nao wamepewa ya kwao.
ama hakika.
Ndio.
Lakini kwa pamoja sasa yakifanyika hayo yote tutasahau kuhusiana na Dar es Salaam kusikia hizi vurugu za kukimbizana labda kwa machinga, mama ntilie na hao wanamigambo wa jiji.